Kwetu. Kwetu.
Japokuwa ni malaya kuonewa staki. Malaya wenzako shika shika shika, amenizidi hadi yangu mabubu sabarani.
Wetu.
Sikia, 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 twende, sikie. Sema we. Asa chura na ruka ruka chura. Chura na nesa nesa chura. Mama chura na ruka ruka chura. Asa chura na nesa nesa chura. We mama chura.
Kwetu.
Unaambiwaje? Mjini lazima uwe na jina. Uongo kweli? Wenye majina mpo? Wenye majina mpo? Wenye wakeweza mpo? Nazungumzia nyumba ndogo mpo? Umeitaka talaka, sasa cha nini kiwewe? Majungu uliyopika umejisoza mwenyewe. Sasa una studio walete wanaomiliki waume zetu, alafu nyumba kubwa tumeshaachwa. Walete.
Inakuma bishosti upate bwana wa mana.
Kwetu.
Mwanangu mimi alonifanya nivuke bahari usiku leo mpaka niko hapa. Jamani, mlete MC Keita sasa. Tutambe naye.
DJ Ali Sedang.
Anaitwa MC Keita.
Pancho, pancho, pancho. Habari za saizi, kwanza nakusalimia,
Ukijijua ni mzazi wa Keita njoo mbele.
nimefungwa na wazazi
Sikiliza.
ambao wamenilea,
Anaitwa MC Keita huyo.
kusahau mimi siwezi, sababu nazingatia
Wazazi njoo mbele, wazazi njoo mbele.
mbuzi salamu zimekuja,
Anaitwa MC Moja. Anaitwa MC Moja Abdulaziz huyo.
mimi siwezi, sababu nazingatia
Wewe Keita. Sikiliza maneno haya.
mbuzi, salamu zimekuja,
Wazazi wa Keita njoo mbele.
nakwambia watu
Wazazi wa Keita njoo mbele.
maisha hujayajua.
Anacheza na utawala wake sasa. Anacheza na utawala wake sasa. Anaitwa MC Keita, anabandikwa sasa. Anabandikwa sasa. Anabandikwa na wazazi wake sasa. Anabandikwa sasa. Anaokota miokoto sasa. Wala sikujibu. Wewe MC Keita wewe. Sikiliza. Sikia maneno haya.
Kwetu.
Umeona hao? Hii ni timu yangu, wazazi wangu. Yaani hii ni timu mama. Umeona nilivyoingia nimebandikwa, lakini nikampa mzaa chema mama yake na MC Keita. Ukimwangalia yani unaweza kusema mimi ndo mkubwa yeye mdogo. Maana tunalingana. Huyu ndo mama yangu mzazi, anaitwa MC Mwajei, mama yake na MC Keita. Asante sana, nakupenda. Kuna nyimbo nimeingia nayo, MDK irudishe ile nyimbo. Habari za saizi kwanza nawasalimia. Nimefunzwa na wazazi ambao walionilea. Sasa hawa ndo walionilea MC Keita.
Pancho, pancho, pancho.
Tutambe na hapo sasa.
Habari za saizi, kwanza nakusalimia, nimefunzwa na wazazi
Ambao walionilea.
Banza story.
Hapo sasa.
Habari za saizi.
Sasa DJ. Asante.
Hawa ni wazazi wangu ambao familia ambayo Mwenyezi Mungu anajalia. Nimeuza vijola 200, lakini kuna watu wengine wapo kule. Mimi najua shughuli, watu wengine wana shughuli mbili mbili. Watu waliokaa hapa familia yangu, waliokuwa pembeni pia familia yangu. Labda kuna wengine hawapendi kukaa chini, wanapenda kuendelea na shughuli, lakini wamenifuata MC Keita. Nawashukuru sana wote ambao nimelitaka jambo. Nimeuza sale shilingi 10,000 na wote wamekata. Yaani Mwenyezi Mungu awajalie kwa mlichokitoa chenu. Na pia napenda kuwashukuru kampani zote. Nilikuwa na uwezo wa kufanya shughuli hii kwa dada yangu Tatu Mafikizolo. Anakaa Mbweni. Shughuli yake mimi ni wake maisha. Lakini nikasema kwamba sababu watu wengine kule wataona mbali, acha shughuli niweke kwenye kitovu cha barabara. Kwa hiyo shughuli nikaifanya hapa kwa Mwamposa Kawe. Na bila kusahau pia shughuli yangu ikiisha, msiondoke nyumbani, Mwamposa nimemlipa, atatuombea, mtafika kwa usalama. Kwa hiyo shughuli iko mikono salama. Nina wilaya zote nimezikusanya hapa. Nina kampani ya Kinondoni, kampani ya Msasani, kampani ya Mikocheni, kampani ya Ilala, kampani ya kuendelea Mbweni kwa dada yangu, kampani Mwananyamala, kampani Boko kwa mama yangu Mama Kevi, kampani zingine Tegeta, Bunju na wote ambao walijua kwamba amekata sale ya MC Keita. Kuna mkeka bado haujatembea, kuna majina mengi sana leo yapo yanafika paka 210. Nadhani admini wangu kesho wataweka sawa. Wote nawapenda, hata kama sijawaandika, jua kwamba mimi nimenifuata na wapenda sana. Katika maisha kuna kitu kimoja unataka kufanya kipimo cha akili. Hii ni mwaka 2025. Kuna watu ambao unaweza ukatembea nao 2024, lakini kama 2025 Mwenyezi Mungu amekujalia umevuka, hawana msaada na wewe, achana nayo, watakuangamiza. Unaweza kuwa na shoga umecheza naye vikopo, lakini msaada na wewe hana. Unaweza ukawa na shoga msiba baba yake, unapanda gari unamsafiria, lakini umati wako wewe kuhusika hauwezi. Kwa hiyo 2025 angalieni watu sahihi wa kucheza nao. Usikurupuke mimi napenda shoga, unaweza kupenda shoga alafu shoga mboga. Unaweza kusema oh, mimi nampenda somo, lakini somo asira kawasomoe. Kwa hiyo angalia brandi ya kutamba nayo 2025.
Umeachokoza ukafunza tashtiti, umeachokoza.
Asante. Asante DJ. Mimi leo sio MC, mimi naongea kwa sababu napenda tukutana watoto wa mjini tunabadilishana mawazo. Kuna watu ambao hawana msaada na wewe. Ukiona watu wanakuongelea vibaya, simu zipo nyingi, kublock sio tatizo, achana naye, afate life yako na wewe fuata life yako. Tumekutana kimjini, tuachane kimjini. Kuna wengine ambao akisikia mamake fulani amekufa, anaenda kwenye kaburi, anaenda kumwombea naye mtoto wake angamize huyo shoga mdudu.
Chagua sana rafiki, usimchague nyoka.
Asante DJ. Kwa nini naongea? Mimi leo ni jambo nimeliweka usiku wa supu. Huwezi amini. Dada yangu Tatu Mafikizolo ndo ameingia. Ili jambo hajaliamini. Kwanza nilimficha. Nilikuwa sitaki ajue. Lakini mama yangu Bi Mwajei ndo mbea. Naomba niwaseme leo. Huyu mama ndo fisadi, ndo mbea mbea. Lakini alikuwa Tatu wajui. Sababu unakumbuka nimeenda kwa mama, mama ananiambia, hii supu nampelekea nani? Mimi inabidi kwa sababu ndo mzazi wangu nikamwambia, hii supu nampelekea mjomba wangu. Mjomba wako gani? Nikampa ukweli. Kumpa ukweli akamwambia dada yangu Tatu. Huwezi amini, leo napenda wote watu wakawe na wote wametoka sehemu mbalimbali. Mimi na Tatu hatutunzani, mimi na Tatu tunastiriana. Kipimo cha Tatu kwangu mimi hawezi kukijua, au mimi kipimo changu kwa Tatu dada yangu siwezi kukijua. Ila katika maisha sisi binadamu tukijuana, mimi Tatu sijazaliwa naye, lakini dada yangu alinipenda siku moja na mimi nampenda siku moja. Na bila kusahau familia yote ambayo ya Tatu Mafikizolo, Mama Edita, nimemwambia hadi juzi mwenyewe akacheka sana. Huyu mimi mjomba wangu Malia, naomba Mwenyezi Mungu Edita ukimcheza nipe ujomba pia. Nilimwambia Nuru. Kwa hiyo ni familia ambayo inaendelea kwenye maisha yetu, na sisi binadamu tupo, maisha pia yanaendelea. Kwa hiyo hivi sasa naomba nimkaribishe mjomba wangu. Huyu ni mjomba wangu kwa sababu ni uzao wa dada yangu.
Ni uzao ambao nimeukubali, ni uzao ambao nimeupokea. Kwa hiyo ratiba yangu ilivyo, MC akija hapa mbele ataingia mjomba wangu ambaye siku leo yuko hapa, lakini nisingempata mjomba bila nani? Bila mama yake. Kwa hiyo lazima kwamba akiingia mjomba atakuja mbele, lakini pia Tatu na Suma, sababu mjomba wangu pia nacheza naye. Kwa hiyo maisha pia yanaendelea. Kwa hiyo baada mjomba wangu akija, yeye ndo wa kwanza na mzazi wake kutufungulia zoezi la kunywa supu. Asinuke mtu wowote zaidi ya mimi, Maria na mama yake Maria. Tatu Mafikizolo, mama ya warehouse, mama ya Mangaka. Sababu bila huyo Maria mimi nisingeweza kumjua Tatu. Kwa hiyo mimi nawapenda wote ambao mmekuja hapa, jua kwamba udugu sio kuzaliwa tumbo moja. Mkikutana njiani, barabarani, udugu wenu unaendelea. Shoti zipo, lakini kwamba yaweke moyoni. Ukiyasikiliza duniani huwezi kuendelea katika maisha yako. Tatu kafanya hivi, Tatu vile. Wewe stiri maneno yako, lakini jua kwamba Mwenyezi Mungu na wewe anajua wewe na dada yako mna trendi vipi. Kuna watu wanaweza kujua wewe na ndugu yako anakupa vingi, lakini kwamba anapenda kuharibu maisha wewe na ndugu yako. Kwa hiyo naomba niondoke kwamba neno langu la mwisho la usiku wa leo, mimi nafanya, wao wanajaribu.
Kwetu.
Ukitaka kuingia mchezoni hakikisha umechezwa. So umechezwa ngoma, umechezwa na waja. Kama hujawahi kutendwa huwezi kujua haya mambo yanaendaje. Na kama umeshachezwa huku ukija sasa hivi utaangalia nani wa kucheza naye na nani na wewe wa kumcheza. Si unanielewa eh? Lakini mwisho wa siku tunasema hivi, michezo haihitaji karaha, haihitaji hasira. Ukiona kama vile umebanwa, unaweza kwenda kuvua ukapata hewa. Uongo uongo. Naomba sasa hivi niwarudishe mamama, nimuache anko wake na Maria kipindi anampokea sasa mwanaye mjomba yake, ili mradi tuendelee na ratiba ya shughuli. Nasemaje? Usiku wa leo sio usiku wa viziwi. Usiku wa leo ni usiku wa mabubu. Uongo uongo. Tunasikia lakini hatutaki kusema. Wacha wao wafanyeje? Waseme. Maana mpaka hapa ilipo tumewazidi, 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 tumewazidi tena. Asante studio, naomba watoe wazazi alafu mlete Maria. Asante. Anaitwa Maria. Shango lake na Mafikizolo hilo. Twende sasa. Sikia. Uwanja mtu na mjomba wake. Sikiliza maneno. Nafsi zenu bwana. Sikiliza message hiyo. Mtu na dada yake hao. Anaitwa Tatu Mafikizolo huyo. Yes, tutambandika Keita ameweza, ameweza, ameweza tena. Unaomba ukitaka kushindana na mtu mwenye lazi ya wazazi wake utaumia. Sisi wote tumembariki mtoto wetu, na ndio maana anaishi na watoto vizuri, anaishi na wakubwa vizuri, anaishi na watu wazima vizuri. Studio, twende kwenye supu. Twende sasa. Wewe,
Tunaishi nao tu, ila roho zao chafu. Binadamu si mwezi, amejaa udhaifu. Tunaishi nao tu, ila roho zao chafu. Binadamu si mwezi, amejaa udhaifu. Kama fungu.
Kwetu.
Ama hakika hupaswi kudharau miguu ya kuku, kwani ndiyo inayobeba mboga. Na sasa tunatamani kuyafikia, kuyajua na kuyafahamu maisha ya uswahilini kwako. Unaweza kuwasiliana na producer kama una shughuli yako ambayo unahitaji Waswahili wenzako tuwepo. Je, una shughuli ya kibeseni, unatoa mwali ama kutunza? Au unataka tu Waswahili wenzako wafahamu maisha ya mtaani kwako huko uliko? Wasiliana na producer kupitia namba 0658996473.
Kwetu ni kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku.